Dar es Salaam, saa 9 alasiri. Baada ya kurejea kutoka Zanzibar, hali ya hewa ndani ya kambi ya siri ya Unit Shadow ilikuwa nzito na iliyojaa mashaka. Dragon, Kiboko na Lisa walikuwa wamejificha kwenye ngome mpya, Safe House, maeneo ya Mikocheni B. Jengo hilo lilikuwa limezungukwa na kuta ndefu zenye mifumo ya ulinzi wa kisasa, lakini kwa Dragon hakukuwa na ukuta salama tena. Lisa alikuwa amekaa mbele ya skrini tatu za kisasa za kompyuta, macho yake yakiwa yamefifia kwa kukosa usingizi, lakini vidole vyake vikifanya kazi kwa kasi. "Dragon, nimefanikiwa kudukua tabaka la mwisho la ile flash drive ya Msofe," Lisa alisema, sauti yake ikitetemeka kidogo. "Haikuwa na orodha ya wateja pekee, kuna faili la siri lililofichwa linaitwa Project Blackout." Dragon akasogea karibu, macho yake yakitazama msimo kwenye skrini. "Inahusu nini?" "Ni mpango wa kimtandao wa kudukua mfumo mkuu wa malipo wa Benki Kuu BOT na kufuta kumbukumbu zote za madeni ya serikali pamoja na akaunti za vigogo. Lakini kibaya zaidi, kuna jina la mtu anayefadhili mpango huu mzima." Kiboko, ambaye alikuwa akisafisha bastola yake aina ya Glock 19 pembeni, aliinua kichwa kwa ukali. "Nani huyo?" Lisa alimeza mate kwa tabu. "Ni the director, yule aliyekuajiri Dragon. Anatutumia sisi kusafisha wapinzani wake ili yeye abaki na udhibiti wa mfumo mzima wa fedha wa nchi. Sisi si majasusi, sisi ni wauaji wa kukodiwa, hitman, wajambazi mkuu aliyevaa suti." Chumba kilizizima. Dragon alicheka kicheko kifupi kiliyojaa dharau na hasira. "Nilihisi harufu ya usaliti tangu siku ya kwanza. Kiboko, unaonaje? Bosi wako ndiye mhalifu mkuu tunayemtafuta." Kiboko alisimama, misuli ya uso yake ikiwa imekunjamana. "Nimeitumikia nchi hii kwa damu yangu. Kama director anaisaliti nchi, basi leo ndiyo siku yake ya mwisho kupumua. Dragon, niko na wewe." Ghafla, kingora cha usalama wa nyumba kilianza kulia kwa sauti ya kukera. "Wako hapa!" Lisa alipiga kelele. "Kikosi cha Red Syndicate kiko getini na wana baraka zote za director." Boom! Geti la chuma lililipuliwa na gari la kivita APC. Wanaume 12 wakiwa wamevalia mavazi meusi ya kimbinu na silaha nzito walivamia uwanja wa nyumba hiyo.
Hawakuja kukamata, walikuja kufuta ushahidi.
"Lisa, chukua kompyuta yako, nenda kwenye chumba cha dharura chini ya ardhini, bunker," Dragon aliamuru huku akishika bunduki yake ya kivita aina ya HK416. "Kiboko, twende kazi. Wape sababu ya kwa nini wanakuita wakala K47." Kiboko alitoka nje kupitia dirisha la upande wa pili, akiruka kwa wepesi wa chui. Alijibanza nyuma ya tenki la maji na kuanza kumimina mvua ya risasi. Walinzi wawili wa Syndicate walianguka papo hapo. Dragon kwa upande wake alipanda hadi juu ya paa. Kutoka huko alikuwa na uwanja mpana wa kuona maadui. Alichomoa bomu la mkono na kulirusha katikati ya kundi la washambuliaji. Kaboom! Moshi mzito na moto viliruka angani. Lakini washambuliaji walikuwa wengi na wenye mafunzo ya kimajeshi. Walirusha drones ndogo za kamikaze zenye milipuko zinazoanza kumuunda Dragon juu ya paa.
Chaka! Dragon, shuka pale talipuka!
"Dragon, shuka, paa litalipuka," Kiboko alipiga kelele huku akifyatua risasi kumlinda mwenzake. Dragon aliruka kutoka ghorofa la kwanza, akatua moja kwa moja juu ya gari la washambuliaji. Alivunja kioo cha mbele kwa kisigini chake, kumpiga risasi dereva na kunyakua usukani. "Kiboko, ingia ndani, tunasepa."
Sawa sawa, twende. Funga mlango! Twende haraka!
Mbio za kufa na kupona zilianza kwenye barabara za Mikocheni kuelekea Bagamoyo Road. Magari matatu meusi yalikuwa yakiwafukuza huku yakimimina risasi.
Raia walikimbia hovyo barabarani wakidhani ni utengenezaji wa filamu, kumbe ilikuwa ni vita halisi. "Lisa, unaweza kudukua mfumo wa mawasiliano wa nchi sasa hivi?" Dragon aliuliza huku akikwepa lori la mafuta kwa ustadi mkubwa. "Naweza, nina uwezo wa kurusha matangazo mubashara kwenye TV zote na mitandao ya kijamii." "Fanya hivyo sasa hivi, onyesha yale mafaili ya Project Blackout, anika uso wa director na uhusiano wake na hawa wauaji. Kama tutakufa, basi dunia ijue ukweli wote." Lisa alibonyeza enter. Ghafla, katika kila skrini ya simu, TV za majumbani na mabango makubwa ya kidijitali, billboards jijini Dar es Salaam, picha ya director ilitokea ikiambatana na nyaraka nzito za usaliti wake. "Imekaa sawa Dragon, taifa zima sasa linaona." Wakiwa njiani, waliona helikopta za jeshi zikizunguka angani, lakini safari hii hazikuwa zinakuja kuisaidia Syndicate. Jeshi la wananchi lilikuwa limeona ushahidi wa Lisa na kuamua kuingilia kati. "Director yuko kwenye jengo la TPA, ghorofa ya chini, basement," Kiboko alisema huku akitazama rada. "Hana pa kutokea." Dragon alisimamisha gari kwa kuvuta breki ya mkono katikati ya barabara ya Posta. Polisi wa kawaida na wanajeshi walikuwa wameanza kuzingira eneo hilo. "Kiboko, nenda na Lisa, mkabidhi ushahidi huu kwa mkuu wa majeshi. Mimi naenda kumaliza deni langu na director," Dragon alisema kwa sauti ya baridi. "Huwezi kwenda peke yako," Kiboko alipinga. Dragon alimtazama Kiboko na kutabasamu kwa mara ya kwanza kama rafiki wa kweli. "Wewe ni polisi Kiboko. Kazi yako ni kulinda sheria na ushahidi. Mimi ni jambazi. Kazi yangu ni kufyeka tatizo. Nenda." Kiboko alimtazama Dragon kwa sekunde kadhaa, kisha akapiga saluti ya heshima. "Usiache akushinde Dragon."
Yeah. The city never sleeps, and neither do the shadows. Chafu Tatu. Three hearts, one mission, no mercy. Taa ni mchafu, moyo umeshagwa chuma, tubishani na njaa, tunatafuta huduma. Tulia pakwa damu kwenye kiza cha maskani. Mezani ipo mmoja na lock, wa pili anavuta kipo. The code is silence, mission is clear, we live for the adrenaline, we don't know fear.
Dragon aliingia ndani ya jengo la TPA kwa utulivu wa kutisha. Hakuhitaji tena kuficha sura yake. Alipitia njia siri ya matundu ya hewa aliyoijua tangu mwanzo. Alipofika kwenye ofisi kuu ya siri ya director kule basement, alimkuta mzee huyo amekaa kwenye kiti chake cha ngozi akisubiri, akiwa ameshikilia bastola ndogo na glasi ya whisky ya bei mbaya.
Umeharibu kila kitu Derek, ulikuwa silaha yangu bora zaidi. Ulifikiri unaweza kununua roho yangu, director?
"Umeharibu kila kitu Derek. Ulikuwa silaha yangu bora zaidi," Dragon alisema huku akimnyoshea bunduki bila kutetereka. "Ulifikiri unaweza kununua roho yangu director, lakini roho yangu ni mali ya watu niliowaumiza miaka yote. Hii ni kwa ajili ya Mosha, hii ni kwa ajili ya Zungu, na hii ni kwa ajili ya nchi yangu." Bang! Risasi moja ilitoboa katikati ya paji la uso la director. Msaliti mkuu alikuwa ameanguka na kumwaga whisky yake.
For the adrenaline, we don't know fear. Macho kwenye saa, sekunde zinayoyoma. One wrong move na kila kitu kinazama. The world.
Dragon alitoka nje ya jengo huku mikono yake ikiwa juu. Mamia ya wanajeshi walikuwa wamemzunguka, mitutu ikiwa imeelekezwa kwake. Kiboko na Lisa walikuwa wamesimama nyuma ya utepe wa njano wa jeshi, wakitazama kwa mchanganyiko wa fahari na huzuni. Dragon alijua kwa makosa yake ya zamani kama jambazi na matendo yake ya sasa, safari yake ilikuwa inaishia hapa, aidha kifo au jela la maisha. Lakini alikuwa na amani moyoni, jiji lilikuwa salama. Miezi 6 baadaye, katika gereza lenye ulinzi mkali la Kurasini, mfungwa namba 001 Dragon alikuwa akipiga push-ups sakafuni. Mlango mzito wa chuma ulifunguka kwa mlio wa kishindo. Inspekta Kiboko aliingia safari hii akiwa amevalia sare mpya zenye nyota za kamanda wa kanda maalum.
Pembeni yake alikuwa Lisa ambaye sasa alikuwa amevaa suti nadhimu kama mkuu wa idara ya usalama wa mtandao, cyber security wa serikali. "Dragon," Inspekta Kiboko aliita.
Dragon alisimama na kufuta jasho kwa taulo dogo. "Mmekuja kuninyonga?" "Hapana." Kiboko alitupa bahasha nene ya kaki mezani. "Kuna kikosi kipya cha siri kinaundwa kwa ajili ya operesheni za nje ya mipaka ya nchi, Black Ops. Watu wasio na majina, watu ambao hawapo kwenye kumbukumbu zozote za serikali. Tunahitaji kiongozi." Dragon alitabasamu kidogo upande mmoja wa mdomo. Alijua hili lingetokea. Simba hafungwi gerezani. Simba anatumika kuwinda simba wengine. "Nina sharti moja," Dragon alisema huku akivuka mikono. "Lipi?" "Nataka gari jipya la V8 na nataka dereva mwenda wazimu anayeweza kuendesha kama Mosha." Kiboko alicheka kwa sauti na kumfungulia pingu. "Karibu tena kazini, Dragon, mchezo mpya umeanza."
Yeah. The city never sleeps, and neither do the shadows. Chafu tatu. Chafu tatu, hesabu za damu na jasho. Life is a movie, watch the flash. Oh. One for the money, two for the master plan, three for the bullet that kills a brother man. Oh, usaliti ni sumu kwenye chupa ya mvinyo. Chafu tatu, we started as one, now